Mtandao wa Jinsia Tanzania tukishirikiana na wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali yanayotetea haki za wanawake na usawa wa kijinsia na wanaharakati binafsi kwa ufadhili wa ubalozi wa watu wa Canada, ubalozi wa Uswidi, chuo cha Code Canada, lakini pia Seed Change, tumeandaa tamasha la jinsia la kanda ya kaskazini. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika katika kanda hii ya kaskazini kwenye viwanja vya Kwasa Kwasa, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kuanzia tarehe 5 mpaka 7 mwezi huu wa Oktoba 2022. Tamasha hili la jinsia la kanda ya kaskazini ambazo linatarajiwa kuleta washiriki zaidi ya 500 kutoka pande mbalimbali za nchi ili kuweza kusherehekea mafanikio ya harakati zetu za kutetea usawa wa kijinsia, lakini pia kutoa fursa ya kutafakari fursa za kiuchumi ambazo zipo, lakini na zile ambazo zinaibuka na kuangalia namna bora ya kutumia fursa hizo katika kuleta maendeleo na kuleta maisha endelevu ya wananchi wa Tanzania. Lakini pia tamasha hili litatoa fursa ya kujadili changamoto pia, changamoto ambazo zipo na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Tamasha hili ni la siku 3, linaongozwa na mada kuu isemayo haki ya uchumi, rasilimali ziwanufaishe wananchi walioko pembezoni kwa maisha endelevu. Katika mada hiyo ya haki za kiuchumi, rasilimali ziwanufaishe wananchi walioko pembezoni kwa maisha endelevu, tunaamini kwamba nchi yetu ya Tanzania imesheheni rasilimali nyingi sana, lakini namna gani hizi rasilimali zinatumika kwa usawa na kwa haki ili watu wote waweze kufaidika. Kwa hiyo tamasha hili litatupa hiyo fursa ya kujadili kwamba tuna rasilimali gani, tuna fursa gani na hizo rasilimali, ili wananchi wa Tanzania basi wote, wanawake kwa wanaume na makundi mengine ya kijamii yaweze kufaidika na hizo rasilimali, ili tuweze kuwa na ajira zenye utu na pia tuweze kuwa na maisha endelevu kama Watanzania. Kwa hiyo kutakuwa na ulingo wa kujadili, ulingo ambao ni mahususi kabisa, ambako wananchi wengi ambao watakao kuja takriban 500 watapata nafasi ya kujadili hivyo. Lakini katika tamasha hili pia kuna mada ndogo ndogo. Mada ndogo ya kwanza ni haki za kiuchumi, wezesha fursa za kilimo kuwanufaisha makundi yaliyoko pembezoni. Tunaelewa kwamba bado kilimo ni uti wa mgongo, na tunafahamu kwamba sekta ya kilimo Watanzania wengi zaidi ya asilimia 60 wako kwenye sekta hiyo ya kilimo, na asilimia 80 kati ya hao ni wanawake. Na tunapozungumzia uhakika wa chakula wa nchi yetu ya Tanzania, taifa letu la Tanzania, ni hao wakulima wadogo wadogo ndio wanaotulisha. Ni namna gani sasa hizi fursa mpya ambazo zinaibuka na zile zilizopo zinaweza kuwanufaisha sasa wanawake na makundi mengine ya pembezoni kupitia kilimo. Tunaona mapinduzi ya kilimo ambayo yanaanza kujitokeza. Tukiangalia kibajeti, bajeti imeongezeka zaidi ya maradufu, na bajeti imebainisha kabisa kipaumbele kwamba wanawake, vijana watakuwa kipaumbele kwenye kilimo. Sasa ni namna gani wanawake kweli watatumia hiyo fursa ya ongezeko hilo kubwa la kibajeti na hizo fursa ambazo zimetajwa katika sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba wanakuwa na ajira zenye staha na wanakuwa na maisha endelevu. Kwa hiyo mada hiyo ndogo itatupa fursa ya kujadili. Lakini pia kutakuwa na mada ndogo nyingine ya uongozi shirikishi, chachu ya haki za kiuchumi na maendeleo endelevu na maisha endelevu. Tunafahamu kwamba hata kauli mbiu ya Tanzania kipindi cha hayati Mwalimu Nyerere ilikuwa inasema ili nchi iendelee inahitaji ardhi, uongozi bora na watu. Kwa hiyo uongozi bora na shirikishi ni muhimu na ni msingi unapozungumzia maisha endelevu na maisha ya watu. Kwa hiyo tutazungumzia kwamba ni uongozi gani shirikishi na bora ambao tunauhitaji ili hizi rasilimali zetu zitumike vizuri kwa kila mtu, na ukiwa Mtanzania ni fursa, kwa sababu rasilimali ni nchi ambayo imesheheni rasilimali. Kwa namna gani Watanzania wote wanafaidi rasilimali na wanajivunia kuwa Watanzania. Lakini pia kuna mada ndogo nyingine ambayo inazungumzia mila kandamizi, jinsi zilivyo kikwazo kikubwa cha kufikia haki za kiuchumi na maisha endelevu. Tunafahamu mila kandamizi, masuala ya ukeketaji, ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, kwamba watu wengi wameshindwa kufikia haki za kiuchumi, kufikia fursa za kiuchumi Kwa sababu ya hizi mila potofu ambazo zinakatisha ndoto za watu wengi. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kujadili tufanyeje sasa kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba hizi mila na desturi ambazo sio nzuri zinakuwa ni kikwazo tuweze kuzimaliza ili kweli wanawake na makundi ya pembezoni waweze kufaidi rasilimali za nchi hii kwa maisha endelevu. Kwa tutapata mjadala mzuri sana huu. Lakini pia mada nyingine ndogo itazungumzia masuala ya uboreshaji ya upatikanaji wa huduma za jamii ili kuwezesha upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa wote. Tunafahamu kwamba ili nchi iendelee inahitaji watu. Nimeambia swala la ardhi, swala la watu na uongozi bora. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la watu, tunazungumzia kazi ya kuleta nguvu kazi hapa duniani ambayo ni uzalishaji wa watu. Kwa hiyo tutazungumza kwamba huduma za kijamii, huduma za afya katika upana wake zina mchango gani katika kuhakikisha kwamba tunapata haki za kiuchumi na tunakuwa na maisha endelevu. Hawa watu ambao wanaitwa wanawake ambao wanaleta rasilimali watu duniani, tunaboreshaje mazingira? Mwanamke asife katika uzazi, mwanamke asife wakati anafanya hii huduma ya muhimu ya kuleta nguvu kazi. Ili nchi iendelee inahitaji nguvu kazi. Kama wanawake watakuwa wanapata mimba za utotoni, wanapata mafistula, wanakufa wakati wanajifungua, sio haki. Kwa hiyo namna gani huduma hizo zinaboreshwa? Tunafahamu kwamba kuna juhudi kubwa zimefanyika kuboresha sekta ya afya, lakini namna gani tuendelee kuboresha hadi tufikie sifuri, kwamba hakuna mwanamke anafariki wakati wa kujifungua, labda kuwe hakuna namna ya kuokoa hayo maisha.